Je, kuwalea watoto ni lazima au ni hiari? Yani si lolote, si chochote, una hiari, yani kuwalea usipowalea, bora wewe umeleta mtoto tu basi, basi ushazaa mtoto. Kuwalea watoto ni lazima au sio lazima? Na baadhi ya watu wanadhania kwamba jambo la malezi ni jambo, yani wanalichukulia poa tu, Kiswahili cha sasa wanalichukulia poa ni jambo halina umuhimu wote. Hata kama mtu akimwachia mtoto wake basi ashazaa, wengine akishajifungua mtoto basi anamwachia mama bibi yake, siku ndo kwisha. Mwingine akishana, wengine anapelekwa kwenye vituo vya nani, yeye mwenyewe na dunia tu, yeye na biashara zake na nini, watoto kamwachia mfanyakazi, mtoto tena bado mdogo kaachua mfanyakazi. Na wengine wanaletwa kwenye wanahitaji sijui nini hivi vituo hivi, bado ni wadogo kabisa, mtoto yani asilete kero kule nyumbani. Wewe mwanamke una nini wewe? Na nakutaja wewe mwanamke kwa sababu wewe ndio mlezi namba moja. Umemletea nini sasa yule? Yaani ukaa naye biashara zako ni bora zaidi kuliko yeye. Yaani unakwenda kumtafutia nani kuna kufuga maana na kulea. Maana wewe unaenda kutafuta chakula na nini, ni kufuga, lakini kukaa naye pale kumfundisha hiki, kumfundisha hiki, la ilaha illa Allah, sijui hivi, umemweka mfanyakazi mwenyewe, pengine wala pia sio Muislamu. Umemchukua kutoka Babati kumweka pale, yaani wale unaliwe atajua mwenyewe na nani. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kumlea mtoto wako ili umuepushe na moto wa Jahannam ni jambo la lazima, sio hiari. Naam, jambo la lazima, sio hiari. Kwa hiyo kulea ni kitu cha lazima. Kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda ulizwa vile vitu alivyopewa vichunge. Kama watoto kavichunga vipi, kawalea vipi hao watoto.